Hapa ni katika shule ya sekondari Tuliani jijini Dar es Salaam katika eneo la Magomeni, ambapo siku ya leo Agosti 29 mwaka 2021 wakazi takriban 644 wa Magomeni Kota wamekutana hapa katika mkutano wa dharura kwa ajili ya kujadili mustakabali wao wa kuhamia katika kota mpya ambazo zinajengwa na serikali. Hii ni kutokana na sintofahamu iliyoibuka baada ya gazeti moja nchini Tanzania kuandika habari ambayo ilipelekea kuwa na sintofahamu ya idadi pamoja na vigezo vya wakazi hawa kuhamia katika makazi haya mapya.
Leo tumewaita wakazi wote 644 kwa ajili ya sintofahamu iliyotokea katika wiki hii katika chombo kimoja cha habari cha magazeti kwamba wanakota idadi yao ni 300 badala ya 644. Lakini kulikuwa na habari pia sio nzuri za kuwadhalilisha wanakota hawa kwa baadhi ya kiongozi mmoja ambaye ni mtumishi wa taasisi ya serikali ya TBA ambayo inajenga hayo majengo, amenukuliwa akisema ni kwamba watu wanaoishi maeneo hayo ni walevi, wavuta bangi na walaunga. Sasa hii imewapelekea kuwaletea hofu wananchi kuona sasa haki zao zile za msingi 644 zinaondolewa kwa njia moja ama nyingine ili kuwakaribisha watu wengine. Tulimwandikia mwezi wa 4 Mama Samia barua tarehe 4 ya mwezi wa 4 tulimwandikia barua Mheshimiwa Rais, tukaipeleka Magogoni Dar es Salaam. Baada ya wiki mbili akatumwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, si ndio? Lakini hawa watu hawapimi. Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati anakuja hapo akasema hakikisheni nyumba hizi mnazimaliza, wenyewe wanapata tabu. Tunatakiwa tuwarudishe humu ndani, wamepisha ujenzi. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu akaenda mbali zaidi, akasema msifanye lolote bila kushirikiana na kamati, si ndio? Sasa hawa wale watu 300 wameshirikiana na nani? Wanataka kututia ubaya sisi. Hawa waliosema maneno haya wanataka kutugombanisha na nyinyi mliotutuma.
Mimi ninamuomba Mama Samia Suluhu Hassan, tunamuomba aje amweke sawa huyu mtu wake, na alafu sisi huyu bwana atuombe radhi. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili nilisahau, tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan atueleze hizi kwenye nyumba zetu tunahamia lini. Atupolo kweli kabisa kwamba nani hii wakaaji wa Magomeni Kota kwenye nyumba hizi za Magufuli mtahamia mwezi fulani tarehe fulani. Tunamuomba mama atueleze ukweli, tuachane na hawa mambo ya bla bla, majungu, roho mbaya, fitna. Sasa wameona nyumba nzuri wanazitaka wao kwa hila.
Kwa hiyo wito wetu sisi kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba asimamie hili kwa sababu tunalijua wakati yeye yuko rais, yeye alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo analijua kwa undani kabisa. Kwa hiyo sisi tunaomba mheshimiwa atusaidie. Wengi ni wazee kabisa, kama ulivyoona wengine wanaongea mpaka wanalia, hawana mahali pa kwenda, na tayari wanatutengenezea vigezo vya kutufanya sisi tushindwe kwenye zile nyumba. Unaona, wanatengeneza vigezo tushindwe kukaa kwenye zile nyumba. Unaona, na matishio mengi tu kwamba mtu hajakidhi vigezo, baada ya miaka mitano, hata miaka mitano inaweza isikamilike tukamfukuza. Unaona? Sasa hivi ni vitisho. Sisi hawajatuita kwa sababu sisi mwanzo walituambia watafanya semina na sisi, lakini hawajafanya semina na sisi. Lakini leo ushirikiano umepotea, lakini leo wanaingia kwenye magazeti wanalopoka. Maana huu ni ulopokaji. Huu ni ulopokaji.
Unaona watu hawa leo wamekuja na tension, wamekuja na paniki, wanataka kuandamana, waende kwa mama, haki yao inadhulumiwa. Lakini sisi kama viongozi tumeshachukua hatua mbalimbali, tumeshapita sehemu mbalimbali na tunawaambia wakae. Majibu ya haya tutawapa sisi, tutawaita tena. Ndio maana kwa studio letu leo kuwaita watu ambao walikuwa na paniki kubwa sana.